Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu watatu ambao wameingiza bidhaa au mali mbalimbali ikiwemo vipodozi vyenye viambata vya sumu, na watu hao kwa sasa hivi majina tunahifadhi kwanza, wakati timu yetu ya upelelezi ikiwa inaendelea kufanyia kazi, ili tutakapokuwa tumepata mtandao mzima wa hawa watu ambao wanaingiza biashara hii ya magendo, tutaweza kuwahabarisha wananchi, mjue kwamba mnaishi na watu wa namna gani katika jamii na ambao sasa sisi jeshi la polisi tunakabiliana nao. Kwanza wanapoteza mapato makubwa sana ya nchi, lakini pia wanaleta bidhaa ambazo zingine haziko kwenye viwango ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo watuhumiwa wamekamatwa Machi 3 mwaka huu 2023 majira ya saa 12:30 za asubuhi wakati wa msako uliofanyika huko maeneo ya Izumbwe wilaya ya Mbeya vijijini na kufanikiwa kuwakuta watuhumiwa wakiwa na vipodozi vya aina mbalimbali. Aidha, katika upekuzi watuhumiwa walikutwa na mali za magendo, vitenge doti au jola 26 vilivyoingizwa nchini bila kulipiwa ushuru. Watuhumiwa walikuwa wakisafirisha vipodozi kwenye vyenye viambata vya sumu na vitenge hivyo kwa kutumia gari lenye namba za usajili namba T 165 BQT aina ya Cresta GX 100 kutoka nchini Zambia kupitia njia isiyo rasmi ya Ilembo Umalila. Watuhumiwa kama nilivyosema, upelelezi unaendelea chini ya timu ya Makachero ambayo inaongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya, lakini pia na timu ambayo inahusika na masuala ya kitengo hiki cha forensic kwa ajili ya kuchunguza gari hii ni ya nani. Kwanza wanapoteza mapato makubwa sana ya nchi, lakini pia wanaleta bidhaa ambazo zingine haziko kwenye viwango ambavyo vinahitajika. Hivyo basi watuhumiwa watatu tunao wanaendelea kushikiliwa katika kituo cha polisi katika wilaya hii ya kipolisi Mbalizi, na pindi upelelezi utakapokamilika kupata mnyororo mzima wa wale wote waliohusika, basi tutaweza kuwahabarisha wananchi. Hivyo basi hawa wote watuhumiwa tulionao wamekwisha eleza wapi wamepita na wapi wameweza kupata hivi bidhaa. Kwa hiyo timu yetu ya Makachero inachohakikisha tu ni kwenda maeneo ambako wanapitia ili tuweze kuona walioko kule ni kwa nini wanaruhusu vitu kama hivi. Nafikiri baada ya kukamilisha basi na wao watakuwa ni sehemu ya watuhumiwa ambao watafikishwa mahakamani mara tu baada ya upelelezi kukamilika.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.